Ukimaliza hapa ukaenda mbinguni, tunaenda sasa kumuona Mungu, kwa maana hakuna mwanadamu leo ambaye atamuona Mungu akaishi. Sasa kusema Mungu haonekani kwa wanadamu wa sasa, si kwamba hana mwili, anao, lakini tu huwezi kumuona kwa sababu wewe kwa asili ni mdhambi. 3:1 Yohana wa kwanza.
Tazameni
Tazameni.
ni pendo la namna gani alilotupa Baba.
Sasa rudia, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa nani?
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Aha. Na ndivyo tulivyo kwamba sisi ni wana wa Mungu. Twende.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
kwa kuwa haukumtambua yeye.
kwa kuwa haukumtambua yeye. Twende, twende wapenzi,
Mbili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa,
twende. Lakini la sasa sikiza Yohana anachokisema, haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini itakapodhihirishwa. Twende.
twajua ya kuwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo, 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 alivyo.
Aha. Kama kama kumbe tutakapodhihirishwa, yani tukiingia kwenye ufalme wa Mungu, tutamwona Mungu kama alivyo. Sasa hivi hatuwezi tukamwona, maana sisi ni dhambi na hakuna mwanadamu mwenye dhambi ambaye anaweza akaonana na Mungu uso kwa uso. Hata Musa, unajua hata Musa Mungu mwenyewe alimweleza, kuna namna aliongea naye, si kwamba alionana naye akaonana naye kwa mwili moja kwa moja. Msomaji, hebu turudi kwa Musa kidogo, nichukulie kitabu kinaitwa Kutoka.
Naam.
Kuna watu wanafikiri Mungu anaposema uso kwa uso si tu kwamba alionana naye Mungu akiwa hapa. Hapana, hata kwenye kijiti Musa anaambiwa vua viatu vyako, sio Mungu aliyekuwa pale kwa mwili.
Kutoka
Sijui kama tunaelewana wapendwa. Soma 32:20 Kutoka
32,
20, tumalize hiyo mada alafu tuingie hapa katika maelekezo haya. Twende msomaji.
32 20, neno linasomeka hivi.
20 inasomeka hivi.
Anasema akaitwaa ile ndamu.
Haya, twende 33:20 Kutoka
Nasoma.
kama ilivyoandikwa.
Kisha akasema,
Sasa huyu ni Mungu anamwambia Musa, kisha akasema,
huwezi kuniona uso wangu,
kumbe Mungu alimwambia Musa hauwezi kuona nini?
uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Kwa nini? Aha. Kwa hiyo hata Musa hakuona uso wa nani? Wa Mungu. Lakini Mungu anaposema nitaongea na Musa uso kwa uso, si kwamba ataongea hivi na mwili wake. Chukulie betri ziko huko. Ni lugha ya kimaandiko, inabidi tuweze kuelewa. Kwa hivyo nafikiri hiyo mada tumeweza kuikamilisha. Mwachie tu huyo aweze kutoka. Sasa naomba tuweze kurudi katika hiki kipengele cha hekalu. Tumekwisha kuelewa ya kwamba hekalu la Mungu lipo mbinguni na Yesu. Sasa sikilizeni, nimeona itakuwa ni baraka kwa wale wanaofuatilia kwamba tuweze kujifunza kwanza, tumalizane na hii picha, kwa sababu itakuwa ni heri kuliko kuja kwa hizi. Kwanza tumalize picha moja kwa nyingine, tumalize picha moja kisha twende picha nyingine. Sasa kama utakuwa unakumbuka, tulieleza Yesu Anachokifanya kwenye hekalu la mbinguni. Tukaeleza vizuri na tukasema kwenye hekalu la mbinguni kuna vyumba viwili. Kwanza kuna chumba kinaitwa patakatifu. Nipatie kwanza za kwangu. Zipi mpya ni zipi?